Kana umezarauliwa kama Daudi wamekona uwezi, inawezekana umeshitakiwa kama Yusufu kwa kusingiziwa, inawezekana we umekutana na tatizo kama lile la Ana, inawezekana we umekumbana na ule mzozo kama wa Ayubu. Usikate tamaa,
Mtumainie Mungu, yeye msaada.
Usirudi nyuma,
Hiyo milima mbele yako atasawazisha.
Usikate tamaa,
Mtumainie Mungu, yeye msaada.
Usirudi nyuma,
Hiyo milima mbele yako atasawazisha.
Maana Bwana ameona kilio chako, maombi yako atajibu kwa wakati wake. Yeah. Sawa, wanadamu wamekukataa, ila Bwana amekukubali wewe.
Pambana, usichoke, pambana we. Pambana, usikate tamaa we. Pambana, usichoke, pambana we. Pambana, usikate tamaa we.
Maana Bwana amekuchagua we,
Usikate tamaa na maisha,
tena amekuamini we.
Songa mbele, acha kusita.
Bwana amekuchagua we,
Usikate tamaa na maisha,
tena amekuamini we.
Songa mbele, acha kusita.
Siku zote jaribu ni kipimo cha imani yako, kama umefuzu. Mungu wa Ibrahimu anataka kupima uwezo wako maradufu. Hawezi kukuacha uaibike, maana msalabani ilimgharimu damu. Kama angelitaka kukuacha asingekufia msalabani. Usiogope, hizo ni changamoto. Iga kwa Ayubu utapata nguvu. Usiogope, hayo ni mapito. Iga kwa Daudi utakuwa shujaa. Wale wanaosema huwezi au watabaki wanashangaa. Sawa, unajiona dhaifu, ila Bwana amekuamini we. We pambana,
Usichoke, pambana we. Pambana, usikate tamaa we. Pambana, usichoke, pambana we. Pambana, usikate tamaa we.
Bwana amekuchagua we,
Usikate tamaa na maisha,
tena amekuamini Bwana.
Songa mbele, acha kusita.
Bwana amekuchagua we,
Usikate tamaa na maisha,
tena amekuamini Bwana.
Songa mbele, acha kusita.
Kila jambo linapita na lina mwisho, we pambana.